Karibu kwenye Active Mama YouTube channel. Active Mama YouTube channel ni channel inayoelezea kuhusu malezi, makuzi ya watoto na wajawazito kwa ujumla. Kwa hiyo if you are first time unaangalia hii channel, naomba subscribe hapo chini kuna kilama chekundu kimeandikwa subscribe. Unapokuwa na subscribe itakusaidia kupata notification mbalimbali pindi inapokuwa na upload video mpya. Sasa leo nilikuwa nataka tuongelee kuhusu hospital bag. Yaani hospital bag ni kama tu yenyewe ilivyo hospital bag. Ni begi ambayo mama mjamzito ataweka vitu vyake pindi anapokuwa anakwenda kujifungua. Kwa hiyo hospital bag is not kwamba ni special bag kwamba inauzwa sehemu kwamba naomba ukienda ukiambia naomba hospital bag watakupa, no. Hospital bag ni begi tu ya kawaida ambayo mama utaamua kwenda nayo pindi unapokaribia kujifungua. Kwa hiyo kwenye hospital bag mara nyingi kunawekwa vitu vya mama na mtoto, wengine wanaweka mpaka vitu vya baba ukipenda mwenyewe ukiamua. Lakini mara nyingi vitu vya mama na vya mtoto. Kwa hiyo kwenye vitu vya mama katika hospital bag yako, cha kwanza kitu muhimu cha kuweka, utakuwa uweke kanga. Sasa hapo kwenye kanga kuna cha kufanya, kanga zitakuwa zisiwe mpya. Kwa hiyo hata kama wale wanataka kuolewa, kanga zako za imekuwa ni mpya, utakuwa uzifue at least mara mbili au mara tatu kupunguza ule upya, sababu ule ukavu wa kanga na ile vumbi la kanga inapokuwa mpya, wakati mwingine itamletea mtoto mafua. Kwa hiyo utakuwa na kanga zako kama pea mbili au pea tatu, inategemea. Utakuwa na kitenge pea moja, ni wewe mwenyewe. Kwa na kitenge pia unaweza ukakifua, kitenge mara nyingi ni kwa ajili yako. Unatakiwa uwe na pamba kwa ajili ya kuwekwa unapotoka kujifungua au maternity pad. Kwa mwingine anategemea, mwingine anapenda pamba, mwingine anapenda maternity pad. Kuhusu maternity pad, ukienda kwenye pharmacy utazipata. Kwa hiyo mwingine anaamua kuwa na maternity pad na pamba zote kwa ujumla. Pia unatakiwa uwe na gauni lako la ambalo utavaa. Mwingine anakwenda na ndala, usisahau dawa ya meno, usisahau mswaki wako, usisahau kitabu chako cha dini kama Biblia, usisahau chaji yako ya simu, usisahau simu yako, usisahau kitana kwa wale wenye nywele zao. Kwa hiyo kwa vitu vya mama mara nyingi ni vitu ambavyo ulikuwa ambavyo ukiamka unavitumia on daily basis yako, yaani ambavyo unahisi kwamba nikienda navyo vitanitosha. Kwa hiyo tunakuja sasa kwenye vitu vya mtoto. Kwa hiyo kwa mtoto, cha kwanza kuwa na mafuta ya kumpaka mtoto. Mara nyingi ni mafuta ya nazi, yanakuwa ni mazuri zaidi, au olive oil wewe mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunauza mafuta ya virgin coconut oil, kama unahitaji unaweza ukatucheki Instagram at Active Mamas utapata mafuta yetu, au ukapiga namba zetu 0755 822 146. Pia usisahau wengine unachukua zile nepi laini na zile nepi laini kwa ajili ya kufunga mtoto ambaye ametoka kuzaliwa. Kuna mwingine anakuwa na pampers, kwa hiyo inategemea. Kuna mwingine mtoto wake anamfunga pampers mwanzoni, kuna mwingine anamfunga zile nepi. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unategemea unapenda flavor gani, unapenda mtoto wako apate umvalishe kitu gani. Pia usisahau vinguo vya mtoto, kumvalisha mtoto kama vinguo viwili au vitatu, vinne, it depend mtoto anapotoka. Usisahau baby shower ya mtoto. Ya, ni hivyo ni baadhi ya vitu. Kwa hiyo cha msingi kabisa ni nguo za mtoto, mafuta ya mtoto, visoksi vya mtoto, vikofia vya mtoto, vigloves vya mtoto. Hivyo ni baadhi ya vitu muhimu. Kwa hiyo begi lako sasa, mara nyingi wengine wanaweza kama nitakuwa niandae kuanzia wiki ya ngapi. Kwa hiyo mara nyingi mimi ninapofika miezi 4, ninapofika miezi 5, anza kuliandaa taratibu. Kwa hiyo unaweza kuanza kununua vitu vyako polepole, jinsi unavyokuwa unapenda wewe mwenyewe. Kuna baadhi ya watu wanasemaga, oh, sio si nani, mama kaniambia nisinunue vitu, sijui nitakuwa namchukulia mtoto sijui vibaya, si no. Hamna vitu kama hivyo. Sababu hata kwenye harusi waga mnanunua shela kabla hata harusi haijafika. Mnaanza kufanya vitu vya harusi, mnabuku ukumbi hata kabla harusi haijafika. Kwa hiyo hii kitu kama mtoto sio ukinunua vitu mapema unakuwa sio unasababisha hata asizaliwe asifanye, no, hizo ni swala la imani. Wewe kikubwa muombe Mungu wako, anza kuandaa vya mtoto wako nini mapema. Kwa hiyo tumejaribu kuelezea kidogo hii short short kujirekodi hapa kuhusu hiyo hospital bag ili kuweza kujibu baadhi ya maswali ya watu ambao walikuwa wakifanyaje, wakiniuliza kwamba kwenye hospital bag naweka nini, niandae nini na nini cha kwenda nacho, nini cha kuto kwenda nacho. Kwa hiyo usisahau kusubscribe. Asante sana na karibu sana, unaweza ukashare na mama watarajiwa wote, baba watarajiwa wote, ili tuweze kujifunza pamoja.